Hello, karibu endelee kujifunza, na katika somo hili tutaona kauli kadhaa ambazo unaweza ukazitumia kumtuliza mtu mwenye hasira, mtu mwenye uchungu au mtu mwenye huzuni. Na hapa kauli zimewekwa katika mtindo wa kauli moja moja, lakini baada ya kuzipitia zote unaweza wakati mwingine ukaunganisha kauli zaidi ya moja na ukazitumia zote kwa pamoja kumtuliza mtu kulingana na vile utakavyokuwa umezielewa na vile utakavyohitaji kuwasilisha ujumbe wako kwa muhusika. Lakini hata kama utapenda kutumia kauli mojawapo tu kati ya hizi zote, ni vema uzifahamu zote ili zitakapotumika uelewe ni kitu gani kimemaanishwa katika ujumbe utakaokuwa unaupokea. Wakati mwingine pia mtu anaweza akakuandikia unapokuwa katika wakati wa hasira, unapokuwa katika wakati wa uchungu au wakati wa huzuni. Mtu anaweza akakuandikia kimojawapo kati ya hivi tutakavyoviona hapa. Hivyo itakusaidia kuelewa ni nini amemaanisha atakapokuwa amekutumia ujumbe kama huu. Twende moja kwa moja sasa katika kauli tulizonazo hapa. Ni kusihi uwe makini kufuatilia kuanzia mwanzo hadi mwisho. Namba moja, number one, calm down. Mtu anapokuambia calm down anakuwa amemaanisha tulia, tulia. Maanake kama ulikuwa umepandisha hasira, maanake anakuwa amemaanisha kwamba ushushe hasira yako, yani utulie. Kama ulikuwa una huzuni sana, anamaanisha kwamba utulie, usiwe na huzuni sana. Kama ulikuwa na uchungu sana, anamaanisha utulie, usiwe na uchungu sana. Kwa hiyo ndio calm down itakavyotumika. Mtu atakapokuwa amekwambia calm down, atakuwa amemaanisha hicho ambacho nimekisema kwa Kiswahili. Na kitu kingine ambacho mtu anaweza akasema, na hii tumeisikia mara kadhaa kwa Kiswahili, mtu akisema tu relax, relax. Mtu anapokuambia relax anakuwa amemaanisha pia tulia, lakini akiwa anamaanisha kwamba kama ni kitu fulani ambacho unaweka nguvu zako nyingi sana, basi punguza nguvu katika kitu hicho. Kama ni hasira, umeweka nguvu zako sana katika hasira, anapokuambia relax anakuwa amemaanisha kwamba upunguze nguvu uliyoiweka katika hasira, au kama ni katika uchungu, kama ni katika huzuni, vivyo hivyo, kwamba kama umeweka nguvu yako sana huko, basi ipunguze, relax. Lakini pia mtu wakati mwingine anaweza akakwambia take it easy, take it easy. Mtu anapokuambia take it easy ni sawa na kukwambia kwamba kitu fulani usikichukulie kwa uzito sana. Take it easy maana yake kichukulie kwa urahisi au kichukulie kwa kawaida, usikichukue kana kwamba ni kitu ambacho ni kikubwa sana au kana kwamba ni kitu ambacho unatakiwa ukipe uzito huo ambao umekipa. Kwa hiyo mtu anapokuambia take it easy anakuwa amekwambia usikichukulie kitu fulani kwa uzito ambao unataka kuweka katika hicho, au uzito ambao tayari umeweka katika hicho. Manake kichukulie tu kawaida, kichukulie kama si kitu kikubwa. Na wakati mwingine mtu anaweza kutuliza kwa kuambia take a breath. Take a breath ni sawa na vile ambavyo kwa Kiswahili wakati mwingine tunamwambia mtu vuta pumzi au pumua, ikiwa inamaanisha kwamba atulize kitu fulani ambacho kimemsonga sana, iwe ni hasira, iwe ni uchungu, iwe ni huzuni. Kwa hiyo ndio unaweza kumwambia vuta pumzi au pumua, ikiwa inamaanisha kwamba apunguze ule uchungu au hasira alionayo. Lakini kauli nyingine ni hii hapa, everything is gonna be alright. Haya maneno tuyaache kwanza. Mtu akikwambia everything is gonna be alright, inamaanisha kila kitu kinakwenda kuwa sawa, kila kitu kinakwenda kuwa sawa. Au pia unaweza kusema kila kitu kitakuwa sawa, everything is gonna be alright. Kwa hiyo mtu wakati mwingine anaweza kuwa yuko katika jambo ambalo hajui itakuwaje huko mbele. Kwa hiyo unaweza kutumia kauli hii hapa kwa kumwambia kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo unaweza kuunganisha, kwa mfano ukasema relax, everything is gonna be alright. Relax, everything is gonna be alright. Kwa unamwambia tulia, kila kitu kitakuwa sawa. Au hata ukasema calm down, everything is gonna be alright. Tulia, kila kitu kinakwenda kuwa sawa, au kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo ukitumia alright, ukitumia okay, ukitumia fine, ujumbe wa msingi ni ule ule. Kwa kusema everything is gonna be alright, everything is gonna be okay, everything is gonna be fine, yote ni sana kusema kila kitu kitakuwa sawa au kila kitu kinakwenda kuwa sawa. Kwa hiyo ukipenda unaweza kuunganisha na vifungu vile vingine, lakini hata hiyo tu mtu utakapoitumia kwake itakuwa inaweza kumsaidia kutulia. Tuendelee na namba 6. Ngoja nisogeze ili tusome nyingi kwa wakati mmoja. Tuendelee na namba 6, namba 6, cool down. Hasa calm down na cool down yote ni sawasawa tu. Tulia. Cool down, tulia.
Lakini wakati mwingine pia mtu anaweza kusema simmer down. Simmer down anamaanisha shusha hasira yako, au wakati mwingine tunasema shusha ghadhabu. Simmer down. Kwa hiyo ndio hiyo hapo. Ni sana kuambia tu tulia, lakini kwa namna nyingine ni sana kuambia punguza hasira au shusha hasira na vitu kama hivyo. Lakini kauli nyingine ni hapa, just let it go. Wakati mwingine just haipo. Kwa hiyo kwa mfano mtu akikwambia tu let it go, let it go, ni sana kukwambia liache au achana nalo. Let it go, achana nalo. Lakini kwa tafsiri moja kwa moja ni sana kukwambia liache liende, au kiache kiende, au hebu kiache kiende, au hebu achana nalo. Kwa hiyo ukiongeza neno just ndipo tunapata lile neno tu kwa Kiswahili. Kwa mfano just let it go ni sana kusema hebu liache liende tu, au hebu achana nalo tu. Kwa hiyo kama ni kitu kinakutia hasira, mtu anakuwa maanisha kwamba achana nacho. Kama ni jambo linakutia huzuni, anakuambia tu achana nalo au achana nalo tu, ukiongeza ile neno just. Twende katika kauli nyingine ambayo inaweza kutumika. Lakini kabla ya hapo, hata hii hapa just let it go, kama nilivyosema katika ile kauli ya tano, everything is gonna be alright, unaweza ukaiunganisha na yale maneno mengine, kwa mfano calm down, just let it go. Tuendelee na kauli yetu ya tisa hapa ambapo tumefikia. Mtu mwingine wakati mwingine anaweza kusema let's figure it out together. Let's figure it out together. Let's figure it out together, inayomaanisha hebu tulitatue kwa pamoja. Kama ni changamoto, hebu tuitatue kwa pamoja. Au pia ni sana kusema hebu tuitafutie suluhisho kwa pamoja, au hebu tulitafutie suluhisho kwa pamoja. Itategemea ni kitu gani kimelengwa. Lakini pia kauli nyingine inaweza kuwa go easy. Mtu unapomwambia go easy, unakuwa maanisha kwamba jambo fulani ni kama asiliende kwa pupa, asiliende kwa kasi sana. Kwa kama ni jambo ambalo limemkasirisha, unamwambia apunguze speed ya ile hasira yake isije ikampeleka ambapo asingetakiwa kufika. Maanake apunguze kasi ya kulishughulikia lile jambo kwa hasira ile anayotaka kwenda nayo katika jambo fulani. Au kama ni huzuni, apunguze huzuni, asiende mbali sana katika huzuni yake. Kwa ndio unamwambia go easy. Ni sana kumwambia mtu hilo jambo nenda nalo kwa, usiende nalo kwa kasi sana. Au kama ni hasira, hiyo hasira usiende nayo kwa kasi sana, na vitu kama hivyo. Lakini pia slow down. Hii slow down unaweza kusema tu kwa kawaida kama punguza kasi au punguza spidi. Maanake kama jambo mtu analiendea kwa kasi, unamwambia slow down. Maanake usiende kwa kasi hiyo hiyo ambayo unataka kwenda nayo. Punguza kasi unayotaka kwenda nayo katika kulishughulikia jambo fulani. Maanake kulishughulikia labda kwa kuhuzunika sana, kulishughulikia labda kwa kukasirika sana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukimwambia slow down, atajua unamtuliza ili asiende kwa kasi ile aliyotaka kwenda nayo katika jambo husika. Nyingine ni chill out. Sasa calm down, cool down, chill out, yote yanamaanisha moja kwa moja tulia, tulia. Namba 13, control yourself. Control yourself, hii ni sana kusema jizuie, lakini kwa Kiswahili mara nyingi utasikia watu wakisema jicontrol, jicontrol, ikiwa inamaanisha ujizuie. Maana yake kama ni kitu ambacho kinataka kukupeleka kwa kasi sana, maana yake jiwekee mipaka kwamba sitakiwi kuvuka hapa. Kama ni hasira, sitakiwi kuvuka hapa, haitakiwi kunisababisha nifanye mambo fulani ambayo sikutakiwa kuyafanya. Kwa hiyo hiyo ndio kujizuia, au wakati mwingine watu wanasema kujicontrol. Kwa ni namna ya kujiwekea mipaka, kutovuka mipaka fulani ambayo usingetakiwa kuivuka kwa sababu labda una hasira sana au kwa sababu una huzuni sana. Kwa hiyo huzuni sana au hasira sana haitakiwi kukupeleka kuvuka mipaka fulani. Kwa hiyo mtu anaweza kukwambia control yourself, jizuie. Twende katika kauli nyingine ambayo ni ya 14. Ya 14, mtu anaweza kusema wakati mwingine just tell me how you are feeling, I'm here for you. Just tell me how you are feeling, I'm here for you. Just tell me how you are feeling peke yake inamaanisha niambie tu ambavyo unajisikia, au niambie tu vile unavyojisikia.
Niambie tu vile unavyojisikia. I'm here for you. I'm here for you inamaanisha niko hapa kwa ajili yako. Niko hapa kwa ajili yako. I'm here for you. Mwanzo mpaka mwisho. Just tell me how you're feeling. I'm here for you. Just tell me how you're feeling. I'm here for you. Niambie tu vile unavyojisikia, niko hapa kwa ajili yako. Au wakati mwingine unaweza kusema niambie tu vile unavyojihisi, niko hapa kwa ajili yako. Lakini pia unaweza ukaongezea kitu kama hiki hapa, baada ya kusema I'm here for you, ukasema I'm always there for you. I'm always there for you, inayomaanisha wakati wote au mara zote au siku zote nipo kwa ajili yako. Unaposema I'm there inamaanisha nipo. I'm there. Kwa hiyo hata hapa ungeweza kutoa I'm here for you ukasema I'm there for you, nipo kwa ajili yako. I'm there for you, nipo kwa ajili yako. I'm always there for you, siku zote, mara zote au wakati wote nipo kwa ajili yako. Twende kwenye kauli nyingine ya 15. Mtu pia anaweza kusema steady on. Steady on inayomaanisha usilikuze jambo, yaani usilifanye jambo liwe kubwa sana kuliko uhalisia wake. Hapo pia anakuwa na kutuliza, yaani kama labda ni kitu kimekukasirisha, anakuwa anamaanisha kwamba usikasirike sana kuliko uhalisia wa lile jambo, yaani kuliko vile ambavyo lile jambo kiuhalisia linatakiwa likukasirishe. Kwa hiyo ndio hapa steady on, maanake usilikuze jambo. Wakati mwingine kuna mtu kinatokea kitu kidogo tu cha kawaida, lakini hasira anayokuwa nayo au uchungu au huzuni anayokuwa nayo ni tofauti kabisa na aina ya kitu ambacho kimempata. Kwa hiyo kauli kama hii steady on inakuwa ina lengo la kumtuliza mtu kama huyu ambaye anakuza mambo. Lakini kuna kauli nyingine japo imekaa kimtaani zaidi, mtu anaweza kusema take a chill pill. Take a chill pill na yenyewe inamaanisha tulia, tulia, take a chill pill. Namba 17, mtu pia anaweza kukutuliza kwa kukupa kitu cha kunywa. Kwa mfano akakupa maji. Kuna wakati mwingine unakuta mtu ana hasira sana, anapewa maji au anapewa juice ili atulie, anywe kidogo atulie. Kwa hiyo kauli kama hii inaweza kutumika katika mazingira kama haya. Just take or have a few sips of this water. Just take or have a few sips of this water. Hiyo inamaanisha hebu kunywa haya maji kidogo, hebu kunywa haya maji kidogo. Sasa lakini unaposema sips ni kunywa kwa ile kunywa kidogo kidogo, unakuwa unaweka maji kidogo mdomoni unameza, maji kidogo mdomoni unameza. Kwa hiyo ndio unywaji huo wa kusip. Kwa mtu anaposema a few sips ni sana kusema maji mara kadhaa, maji machache mara kadhaa utakayokuwa unaweka mdomoni kwa hatua kwa hatua. Kwa hiyo just take a few sips of this water ni sana kusema hebu kunywa maji kidogo au kunywa haya maji kidogo, kwa mtindo ule wa kunywa kidogo kidogo, sio kunywa ile kwa kujaza maji mengi mdomoni, ila ni kunywa kidogo kidogo, kama vile ambavyo wakati mwingine mtu anakunywa kahawa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hizo ndo sips. Kwa hiyo hapo unaweza kuondoa water na ukaweka kinywaji kingine ambacho mtu anaweza kapewa ili kimsaidie kutulia, kama labda ana uchungu, ana huzuni, ana hasira na vitu kama hivyo. Sasa kauli yetu ya mwisho iko hapa kwenye namba 18, japo itakuwa na kitu hiki cha kuongezea. Wakati mwingine mtu anaweza kusema don't worry. Don't worry inamaanisha usiwe na wasiwasi. Don't worry, I have your back. Mtu anaposema I have your back anakuwa anamaanisha niko tayari kukusaidia. Niko tayari kukusaidia. I have your back, niko tayari kukusaidia. Lakini wakati mwingine baada ya kusema I have your back, unaweza ukasikia mtu akisema I've got your back, I've got your back, na yenyewe maana yake ni ile ile, niko tayari kukusaidia. Kwa hiyo unaweza kusema don't worry, I have your back, don't worry, I have got your back. Usiwe na wasiwasi, niko tayari kukusaidia. Lakini pia unaweza ukatoa I have ukaweka we have, kama wanajiongelea watu wengi. Kwa mfano, wanaweza kuwa ni watu kadhaa kwa pamoja wanakwambia usiwe na wasiwasi, tuko tayari kukusaidia. Watasema don't worry, we have your back, au don't worry, we've got your back. Usiwe na wasiwasi, tuko tayari kukusaidia. Baada ya kuziona hizi kauli zote kwa Kiingereza na ufafanuzi huu kwa Kiswahili, nizisome tena mwanzo mpaka mwisho kwa Kiingereza tu, na wewe ufuatilie na kuona kama umezielewa vema na unaweza ukazitumia katika mazingira tofauti tofauti. Kama utakuwa hujazielewa vema, basi utasikiliza tena somo hili mwanzo mpaka mwisho, ikiwezekana mara kadhaa, ili uelewe vema hiki ambacho nimekifundisha hapa. Number 1, calm down. Number 2, relax. Number 3, take it easy. Number 4, take a breath. Number 5, everything is gonna be alright, or everything is gonna be okay, everything is gonna be fine. Number 6, cool down. Number 7, simmer down. Number 8, just let it go. Number 9, let's figure it out together. Number 10, go easy. Number 11, slow down. Number 12, chill out. Number 13, control yourself. Number 14, just tell me how you're feeling. I'm here for you. Or you can also say, just tell me how you're feeling. I'm always there for you. Number 15, steady on. Number 16, take a chill pill. Number 17, just take or have a few sips of this water. Number 18, don't worry, I have your back, or don't worry, I've got your back.
Ikiwa unahitaji kupata somo lingine lililo katika mfululizo wa masomo ya Kiingereza cha kuongea, utaenda YouTube sehemu ya kutafuta video, kisha utaandika kwa mfano somo la kwanza Kiingereza cha kuongea. Ikiwa unatafuta somo la kwanza, lakini kwa mfano kama unataka somo la 10, utaandika somo la 10 Kiingereza cha kuongea na kadhalika. Kwa utakuwa unabadilisha ile namba ya somo tu, lakini maneno yote unatumia hayo hayo ili kupata somo tofauti.